Mimi mwenyewe, ndugu zangu, wanachama wenzangu na viongozi wenzangu, tumesema siku zote kwamba hilo shambulio lilifanywa na serikali ya Rais Magufuli. Liliamuriwa na Magufuli mwenyewe. Siku hiyo wakati nashambuliwa, alisema hadharani, alisema maneno hadharani kwamba wanaoipinga serikali wakati iko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Mnakumbuka tulikuwa tumegombana sana na watu wake bungeni juu ya makinikia. Masaa mawili baadaye nikanyeshewa marisasi 16. Siku zote mimi na wenzangu tumekuwa hatujawahi kuwa na shaka kwamba lile shambulio lilikuwa shambulio la serikali ya Tanzania na vikosi vyake vya mauaji. Vikosi vyake vya mauaji vile vilivyokuwa vinateka watu, vilivyokuwa vinaua watu kila mahali, Rufiji, wapi wapi, vile vilikuwa vinaitwa task force. Na taarifa zangu ambazo nimekuja kuzipata baadaye ni kwamba aliyekuwa mkuu wa hicho kikosi cha mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams, alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe, niache kuwasumbua, niache kumpinga kwenye vita yake ya kiuchumi na kupinga mambo yake na uchafu wake. Sasa niendelee. Mimi na wenzangu katika chama na familia yangu siku zote tumesema kwa sababu hizi ambazo nimezisema, serikali ya Tanzania haiwezi ikachunguza hili shambulio na haijalichunguza. Uthibitisho wa maneno yetu kwamba serikali inahusika ni kwamba haijajaribu hata kulichunguza, hata kuja kuniuliza ilikuwaje. Wanaogopa, wananiogopa kwa sababu wanajua walihusika. Na huyu wa sasa kwa sababu ni watu wake vile vile, na yeye anashindwa kuchukua hatua. Sasa ndugu zangu, Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Mungu sio Athmani. Kabla sijazungumza hii ya habari ya Mungu sio Athmani, nisisahau vile vile, kama mnakumbuka, sijawahi kulipwa hata senti moja ya matibabu. Ni madai gani hayo? Sheria ya usimamizi wa bunge inasema mbunge anastahili kulipiwa gharama zote za matibabu. Sasa kila bunge jipya linapoanza, wabunge huwa wanapewa kijitabu kinaitwa masharti ya kazi ya mbunge. Na hayo masharti ya kazi ya mbunge yameweka utaratibu, yamechanganua zaidi hizo haki za matibabu. Kwa mfano, ukipelekwa kutibiwa nje Si unakula chakula, inabidi walipe gharama ya nini? Kama hujalazwa unakaa hotelini, inabidi walipe gharama ya nini? Ya hotelini. Kama umelazwa, inabidi walipe na gharama ya kitanda. Kama umesindikizwa, gharama za huyo msindikizaji lazima zilipwe. Unanifahamu? Zote zote, na gharama za madawa, za kama kuna operesheni, kama nini, gharama zote. Sasa mimi sijalipwa zote hizo. Kiburi tu, kwa kiburi tu, tumkomeshe, tumkomeshe. Sasa Mama Abduli alipokuja Ubelgiji mwaka juzi, si mnakumbuka nilionana naye, nilimwambia kwa nini wewe ni rais sasa, wakati yule alininyima yule mbaya yule, wewe sasa ni rais, niambie kwa nini hunilipi fidia ya matibabu ambayo ni ya kisheria. Akaniambia nitakulipa, niandikie madai yako yote na nyaraka ulizonazo, nitakulipa. Nikamwandikia mwaka juzi, sio mwaka jana, mwaka juzi nikaandika barua ya kwanza na nyaraka zake. Ni mzigo mkubwa kuliko hiyo iliyoko mezani kwangu. Matibabu ya kuanzia Nairobi mpaka miaka miwili mitatu ya Ubelgiji. Nikampelekea. Nikasikia anasema sema hajapata. Nikampelekea tena. Hii ya pili walimtuma mtu kutoka Wizara ya Fedha. Wakamwambia hebu wasiliana na Mheshimiwa Lissu, tunaona analalamika kwamba hajalipwa fidia ya matibabu. Hebu kamsikilize anataka nini. Yule mtu wa Wizara ya Fedha akaja akaniambia, Mheshimiwa Lissu, naomba nyaraka ulizonazo za madai yako ya matibabu. Nikamwambia bwana, nilishazipeleka mbona? Akanambia, kaka yangu, mimi siwezi nikaenda kumwambia bosi wangu huko kwamba mbona umeletewa. Wewe nipe ulichonacho. Nyaraka zangu nilikuwa nimeziacha, huwa ninazitunza Ulaya. Mambo ya kwetu haya hayaeleweki sana. Tunafahamu? Ikabidi nifunge safari ya kurudi Ubelgiji kwenda kuchukua hizo nyaraka. Nikaja nikamkabidhi mtu wa Wizara ya Fedha, sio tarishi, sio karani, sio afisa tu, mtu mkubwa wa Wizara ya Fedha. Nikamkabidhi, hii hapa kaka. Akaenda akaifanyia kazi, akaniambia kaka, mimi nimemaliza kila kitu, madai yako nimeyapitisha, wasiliana na katibu mkuu Wizara ya Fedha. Hiyo mwaka jana. Wasiliana na katibu mkuu, naambiwa hadithi ambayo haingii masikioni. Nakumbuka nilitembelewa na Bwana Abduli. Mnafahamu ile habari ya Abduli. Abduli alipokuja ananiambia aniwezeshe, nikamwambia kama wewe usiniwezeshe za kwako, kamwambie mama yako anilipe hela. Akaniambia mbona mama analalamika hujapeleka nyaraka? Nikamwambia nimepeleka mara mbili, kama bado analalamika chukua na ya mwisho niliyobaki nayo mpelekee. Kwa nimempelekea mara hizi mara tatu. Ya Abduli ni ya mwaka jana Novemba, Leo tunaelekea Oktoba. Sasa nimeulizwa kwa nini washtaki. Ni washtaki wapi? Kwa Profesa Juma? Hapo itabidi wasubiri subiri. Zitapatikana tu. Zitapatikana tu. Hiyo sio wala sio jasho langu, hiyo ni damu yangu kaka. Italipwa tu. Italipwa tu. Kama sio kwangu kwa wanangu, kama sio kwa wanangu wajukuu zangu, italipwa tu. Kwa sababu haki ya mtu haiwezi ikapotea. Haki ya mtu haipotei. Wataichelewesha, watailipa. Sawa sawa. Na sasa nimepata mahali pa kunani? London. Hey. Hey. Tutaenda kupamba, tukipata nani tunaambia rusheni ndege zenu muone. Rusheni ndege zenu muone. Sawa sawa. Na hii shughuli kama unafikiria kama sipo itaendelea. Tusitaniane. Nimeuliza swali na Imani juu ya mara ya mwisho nilimwona Makonda lini. Kuna siku mwaka jana nilikuwa Arusha. Sidhani kama alishakuwa mkuu wa mkoa. Alikuwa hajateuliwa mkuu wa mkoa. Wakati ule alikuwa amewekwa benchi. Nakumbuka kuna kipindi alikaa benchi kidogo. Sasa nilipanda ndege ya Precision Air kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Mara akaingia Bwana Makonda. Akakaa pale. Nikaangalia dirishani hivi nikitamani asinitambue. Kuwezekana. Haikuwezekana. Akaja akanisalimia. Sasa mtu ukisalimia unafanyaje? Kwenye ndege. Unamwambiaje? Unaambia toka hapa muuaji we. Nilikuwa mpole tu. Akaniomba na mawasiliano. Actually nilimpa. Sijui nilikuwa na nini siku hiyo. Nilimpa. Akanirushia rushia message mara mbili, sikujibu hata moja. Hii jamaa mshenzi, achana naye. Kwa hiyo nimekutana naye katika mazingira hayo bwana. Ni haya mambo ninayoyasema juu yake ni mambo makubwa sana. Yanahitaji kuchunguzwa sawa sawa. Tuhuma za mauaji, za kupanga mauaji au kusimamia wauaji, sio tuhuma ndogo. Na yeye mnajua ana mambo mengi mengi mengi. Unashangaa huyu mama amempaje cheo cha ukuu wa mkoa tena? Huyu aliyevuruga watu hapa Dar es Salaam, anyang'anya watu nyumba, anyang'anya watu magari, anyang'anya watu viwanja, apewaje ukuu wa mkoa? Anapewaje ukuu wa mkoa? Unaona ni serikali ya aina gani hii inayozawadia watu wa aina ya Paul Makonda? Na ndio maana tunasema katiba mpya, ili ya mauchafu yanayofanyika kwa sababu ya mfumo wetu wa kikatiba tuyaondoe kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, maswali yenu nimeajibu yote kama sikosei, na washukuruni kwa kuja. Niwaombeni kwa mara nyingine tena, enyi mlio Tigo kama mie, Hebu jitafakarini na Tigo. Sawa sawa. Basi nawashukuruni sana, tutaonana siku nyingine.